Gurudumu letu la kilimo wiki hii limetua eneo la Gatundu ambapo tumekutana na kijana barobaro aliyejitosa kwenye ufugaji wa kuku na inzi chuma. Njoo atusimulie safari yake ya ufugaji.
Hili ni eneo la Kinyumu. Tunakutana na kijana barubaru aliyejitosa katika ufugaji wa kuku na nzi chuma tangu mwaka wa 2023. Licha ya kwamba wazazi wake walimzoeza kilimo tangu angali mchanga, alihitaji mafunzo zaidi baada ya kuwa mtu mzima.
Nikakuwa nimeenda training mahali kwa mkulima mwingine amerisha. So nikajaribu, nikaona sijashika kabisa. And then nikaenda Isipe. Nikaenda training, nikapata training. And then wakanipea starter kit. And then nikaanza December. Sasa vile kutoka December ndo nimeona nimekuwa nikifanya vizuri. Na nimekuwa nikilisha kuku wangu na nimeona mabadiliko kwenye production ya mayai pia.
Baada ya masomo adimu, alitumia mali ghafi zinazopatikana kwa urahisi karibu na eneo lake na kujenga jumba la kuhifadhi nzi chuma. Kwa kutumia mbao na mfuko wa nailoni, hakutumia fedha nyingi na alikuwa tayari kumfuga nzi huyu. Mdudu huyu huanza hivi.
Inzi anataga mayai, ile mayai unaotesha inaanza kakua kadogo, alafu generally zinakulanga tu uchafu, manyua, kitu inaoza, uchafu wa shamba, alafu ikikuwa kubwa hiyo larva stage ndio inakuanga na protein, it's very rich in protein, inatumika kulisha kuku na wanyama wengine kama nguruwe na samaki. Alafu pia hiyo uchafu yake inatumika, inaitwa frass kwa kizungu, inatumika kama manure pia, of which is organic manure, inatumika kupea mimea na ni mzuri sana kushinda hii manure ya kawaida.
Baada ya nzi kutaga mayai yake kwenye hizi mbao, ziweke ndani ya chakula ili wakati mayai yatakapoanguliwa, vitoto vipate chakula. Kisha, baada ya kuwa wakubwa, wahamishe na uwapeleke mahali paliko na taka na mbolea hai kwa ukuzi mzuri.
Zinakula tu any organic matter, yenye kitu yoyote tu inaweza oza, lakini sana sana hapa kwetu tunazipea manure ya nguruwe na tunachanganya hivi na uchafu ya shamba hivi na house waste tunachanganya, alafu tunazipea, tunasiaga siaga hivi alafu tunazipea.
Nzi chuma huwa na hatua kadhaa wa kadhaa tangu anapoanguliwa akiwa yai hadi akomae.
Ya kwanza kabisa inaanza ikiwa mayai, inakuwa hatched, hiyo first instar, and then zinakuanga ni instar ni kuwa tudogo tu, tunaenda zikikomaa, alafu ikifika hiyo vile ikikuwa kubwa kidogo kama second instar hivi, sasa unaweza introduce hii uchafu. Lakini kwanza ukihatch unatumia wheat bran, zikiwa ndogo ndo zikue, inakuanga mzuri sana juu iko na protein mingi kushinda hii uchafu. So zikikomaa kidogo ndo una introduce kwa hii uchafu ingine ya nguruwe na ya shamba.
Kisha nzi chuma huendelea kukua na kumoma kutoka kwa insta ya kwanza hadi ya tano na kurudi kuwa nzi tena.
Lakini kwanza inakuwa hiyo cream color, and then ina change inakuwa dark, inaitwa pre-pupa, and then ina turn pupa which haisongi, inakaa ni kama imekufa, and then after siku kadhaa ndo inatoka inakuwa inzi sasa. Alafu inzi ndo inataga mayai, inaanza tena process.
Nzi chuma ni lishe nzuri sana kwa mifugo kama vile kuku, bata na hata samaki kutokana na madini mengi yaliyomo kwa nzi huyu.
ASF inasemekana iko na high protein content, Pia na amino acids, and then kui produce ina take much less time and ina cost less resources na iko na benefits mingi kushinda hizi protein za kawaida.
Kuwavuna ili kuwapa mifugo wako ni rahisi. Ili kuondoa uchafu, kwanza zichuje ili ubaki tu na nzi chuma, halafu unaweza wapa kuku wako ama samaki wakiwa bado wangali hai ama baada ya kuwakausha.
Kwanza tukishazi harvest, tunazieka kidogo, alafu kama kesho yake tunaziingiza kwa maji moto. Zikikufa ndo alafu baadaye tunalisha kuku wetu.
Mbali na nzi chuma, George anafuga pia kuku. Lengo lake kuu la kufuga nzi chuma ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa kuku wake lishe bora na isiyomgharimu hela nyingi.
Sasa niko na kuku wa kutaga mayai na nilianza na kuku 400 na zimekuwa zikitaga mayai sasa kwa karibu mwaka moja sasa.
Iwe unafuga kuku wa nyama ama mayai, lishe ni muhimu ili wakupe mayai mazuri ama wawe na uzani mzuri. Akifahamu hilo, George huwapa chakula mwafaka kuku wake kila siku.
Kuku wangu nalishanga mara mbili, asubuhi mapema na around saa 7 hivi, na nalishanga na chakula ya duka ya kawaida, naweka 60% and then 40% naweka BSF. Nimeona imekuwa ikileta mabadiliko kwenye production.
Soko la nzi chuma na pia mayai kwa George ni rahisi, kwani eneo hili amezungukwa na shule na maduka ya jumla.
Nimekuwa nikiuza kwa direct kwa customers, nimekuwa nikipelekea supermarkets kama mbili hapo Kenyatta Road, na nimeona ni vizuri sana badala ya kutumia broker ukienda kwa mkulima, kwa direct customer.
Mlimia juani hulia kivulini. Ama kweli faida George anazofurahia baada ya juhudi hizi zake zi tele.
Acha niseme nimekuwa it's profitable first, and then nimefanya nikakuwa na exposure ya kupatana na wakulima wengine na kubadilishana ideas. Tangu nianze kupata mayai kutoka kwa kuku wangu, nimekuwa nikiuzia kama vile huko kwa supermarket, nimekuwa nikiuzia majirani pia, na nimekuwa pia nikiuza pia hiyo mbolea unatumia bado kwa BSF, na bado ikitoka kwa BSF bado naitumia kwa shamba, na bado hizo BSF zikibaki ni kwa maana saa ingine natoa mingi, majirani wanakujia na nawauzia, na pia mbolea nawauzia, na nimeona ikiwa profitable sana.
Mbali na lishe mwafaka, changamoto za kufuga kuku ni magonjwa, wadudu na pia bei ya kuuza mayai kwa wateja.
Challenges za kufuga kuku mostly ya hizi za mayai ni bei. Bei sana sana inayumba yumba na ya mayai inatoka bei ya chini and chakula bei inapanda juu. So usipokuwa mjanja utakosa kumake profit. Ndio maana nikaanza BSF na imekuwa ikisubsidize hiyo bei.
Licha ya kwamba nzi chuma hasumbuliwi na magonjwa yoyote, pia bado kuna changamoto moja mbili katika kilimo cha nzi huyu.
Kuna challenges sababu si watu wengi sana wamelisha, so in terms of reference unakuwa na shida ya watu wenye wana uzoefu wanaweza kuambia ukipata changamoto. Pia kusource takataka lazima uongee na wakulima kadhaa ndo unaenda kuchukua each now and then.
Lakini hilo halimaanishi kilimo hakina faida.
Ukilinganisha faida na changamoto, faida zi tele. Ndio maana George hajutii kujitosa kwenye kilimo na wala hatamani ajira nyingine ile yoyote. Akiwa kijana, mwito wake kwa vijana wenzake ni huu.
Naweza waambia wajaribu ukulima na wasikufe roho kwa haraka juu there are more challenges, but it's very rewarding.
Kwa kutazama jinsi kuku hawa walivyo wengi na walio na afya nzuri, utabaini kilimo kina matokeo ukizingatia taratibu zake bila kuchoka ama kukata tamaa.
Vijana, natumai mumeona ajira za kibinafsi zitele. Kwa kutumia vifaa na vyombo vilivyo nyumbani, unaweza ukatengeneza chandarua ambacho utatumia kufuga inzi chuma kwa manufaa ya kuku na mimea wako kwa kukupa mbolea. Ukitafakari hayo, wacha nipunge hewa kidogo tukimsubiria Boniface kuona anachotuandalia upande mwingine wa awamu ya pili.